Ni mara kadhaa kama si mara nyingi huwa nasisitiza kuheshimu na kuthamini thamani ya mtu ambaye anakupenda na yeye pia anakuthamini vile vile. Kuna watu huwa wanachukulia urafiki ni kitu cha kawaida, lakini hakuna kitu kigumu na chenye uzito mkubwa kama urafiki. Rafiki anaweza kawa na msaada mkubwa sana katika maisha yako wakati mwingine kuliko hata ndugu. Simaanishi kwamba ndugu hawana faida ama hawana msaada katika maisha, hapana. Na ndio maana nimetumia neno wakati mwingine, yani sometimes. Hii ni kwa nini? Kwa sababu kuna muda mwingi ambao tunakuwa na marafiki kuliko muda ambao tunakuwa na ndugu zetu. Iko wazi pia hata katika nyakati za ukuaji, utafutaji, watu tunaokuwa nao karibu zaidi ni wale marafiki zetu ambao tunakutana nao huko tunakofanya kazi ama huko tunako tafutia riziki zetu kuliko wazazi ambao tunawaacha nyumbani ama wazazi ambao wametufikisha katika umri huu au hata walezi waliosababisha sisi kufikia umri husika. Hii haimaanishi udharau ndugu, lakini pia kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua thamani ya hawa rafiki zetu ambao wanachukua muda wao kutuelewa, kutuamini na kututhamini. Harmonize amempata Jembe ni Jembe na ni mtu ambaye amekuwa very open kwake, positive and supportive. Ni miongoni mwa marafiki ambao kwake nadhani ni wa msingi pia kuwepo katika saiko yake, kwa sababu ni marafiki ambao ni wana mawazo chanya, lakini pia wanamwamini, wanamtia moyo na kumuunga mkono katika mambo yake mengi ambayo anayafanya. Sasa leo pia ameamua kumpa ujumbe mzito ndugu yake, mdogo wake, business partner wake, kwa maana ya mbia wake katika biashara, lakini pia rafiki yake wa karibu Harmonize, kumweka wazi namna ambavyo anatakiwa kuthamini muda wake na kuwa makini na watu ambao wanaingia katika maisha yake na wanakuwa sehemu ya kuharibu maisha yake. Watu wengi nimeshazungumza kwamba wamekuwa wakivutiwa zaidi na Jembe ni Jembe, si kwa sababu yeye mwenyewe labda ni kiongozi tu wa Harmonize, hapana, kwa sababu jumbe zake zimekuwa zikigusa na watu wengine vile vile. Ni kitu gani hiki ambacho amemwambia Harmonize na kwa nini amemsisitiza zaidi kuzingatia muda wake na kutoruhusu mtu yoyote kumpotezea muda katika kile anachokifanya? Ungana nami sambamba kwenye hii video, natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV ili kufahamu mengi kama haya ambayo watu kama Jembe ni Jembe, watu wengine maarufu Diamond Platnumz, Harmonize na music kwa ujumla, industry ya Tanzania uifahamu kwa ukaribu zaidi kupitia Hatua TV. Let's go back to the topic now. Turejee kwenye mada kuu ambayo leo imetukutanisha hapa ni juu ya ujumbe ambao Jembe ni Jembe ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni mapema kabisa. Jana amepiga picha akiwa anatizama muda nyuma ya parking yake ambayo ina gari zake za kifahari ikiwemo V8 yake nyeupe ambayo ndio anapenda mara nyingi kuitembelea. Lakini hakuishia hapo tu, akaweka ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo, na huu ndio kama makabo kwa watu wote wa karibu yake. Amesema, "Time is everything, usikubali mtu akupotezee muda wako. Hashtag Daktari Mkare, hashtag Jembe Inspiration." Hapa kwa tafsiri ya haraka haraka kwa alichokiandika kwa lugha ya Kiswahili ina maana kwamba muda ndio kila kitu, usikubali mtu akupotezee muda wako. Hii inakuja kutukumbusha kwamba kuna kipindi Harmonize alikuwa na hangout na marafiki washikaji wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine alitumia nguvu kubwa kuwa brand na kuhakikisha ama kufanya majina yao yawe makubwa kwa namna moja ama nyingine, lakini watu hao hao ilifikia mahali wakaanza kumsema vibaya, kumuona ni mbaya. Wengine hala hatuwezi kwenda mbali zaidi, wakiwemo watu kama akina Mwijaku sometimes, ingawa alirejea kwake, lakini kuna watu akina H Baba ambao all the time, kila mara, kila wakati wamekuwa wakimsema vibaya mshikaji. Sasa moja kati ya kitu ambacho Jembe ni Jembe amekisisitiza hapa ni kutoruhusu Watu wa namna hii kumpotezea muda, kumtoa kwenye focus yake na kuwafanya watu hao wakaonekana wao wameshinda zaidi. So kikubwa ni kuzingatia muda na kuhakikisha unacheza katika nafasi yako. Na hii inakuja muda mchache tu baada ya yeye kuposti hivyo, na tukaona picha tena za Harmonize akiondoka nchini na kuelekea Afrika Kusini. Yani amefika akashinda siku moja na tayari ameelekea nchini. So ni moja kati ya kitu ambacho, I mean nchini Afrika ya Kusini. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wameamua kukiunganisha moja kwa moja, kuonekana ni dhahiri kabisa mwamba ameamua kuambatanisha ama kuunganisha kile ambacho amekizungumza rafiki yake Jembe ni Jembe, lakini pia kile ambacho ameona akifanye kama sehemu ya maisha yake. So kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakizingatia hapa na kuhakikisha tunakifanya hata katika maisha yetu ya kawaida ni kwamba sawa, tunatakiwa kuishi na watu vyema, lakini tunatakiwa kuzingatia sana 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 watu hao wana athari gani katika maisha yetu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamepita kwenye comments hapa, so wengi sana, lakini ni muhimu kwa sababu waliposti mida ya usiku usiku na jioni. Huyu mwingine akasema chapa kazi, time is money bro. Huyu mwingine akasema ni true. Huyu mwingine akasema kabisa kaka mkubwa, kuna watu wengine wanakuja kuutumia muda wako ili kufanya mambo yao, wakati wewe unatumia muda wako kutambua thamani yao na kufanya vitu vikubwa kwa ajili yao. Watu hao hawafai na huwa wanatumiza sana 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 katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kuna mwingine huyu, yeye ndo amenifurahisha zaidi kwa sababu ameenda moja kwa moja kwa mtu wa karibu wa Jembe ni Jembe. Yeye ameandika hivi: ulichokizungumza ni kweli kaka, laiti kama Harmonize angelitambua hili tangu mapema, nadhani angekuwa mbali zaidi kuliko sasa. Kipindi hiki amekuwa akituvutia sana, lakini amekuwa hana mambo mengi kama ilivyokuwa zamani. Ni moja ya kitu ambacho kiuhalisia alitakiwa kukifanya kwa muda mrefu sana. Big up. Lakini pia ni siku moja tu imepita, Jembe ni Jembe aliweka moja kati ya quotation ambazo pia ni very inspiration. Hii alisema hivi, July will be your month of internationally manifesting, living exactly how you want, doing what you love, stepping into new mindset, passionately following your heart, prioritizing your peace and blossoming in every single way imaginable. Akimaanisha kwamba mwezi wa saba unakuwa ni mwezi wako wa wewe kuthibitisha na kutoa shuhuda ya faida zilizoko ndani yako, zilizotoka ndani yako, lakini pia kuishi maisha yako halali na yale ambayo unayahitaji, kufanya kitu unachokipenda, kuingia katika fikra mpya, lakini pia kuwa na maono na mapenzi zaidi ya kile unachokifanya na kufuata moyo wako unahitaji kitu gani, lakini pia kuweka kipaumbele amani ya moyo wako na kuendelea kutengeneza kila siku yako katika mafanikio zaidi. Na akasema hii inaweza ikawa niko sahihi kwa sasa. Mtu yeyote ambaye atakubaliana na hiki basi, ama ataenda tofauti na mimi kwenye hili, basi aende kabisa na achane na mimi moja kwa moja. So ni kipindi ambacho kiukweli Jembe ni Jembe amekuwa very inspirational na ni moja kati ya wanaume wachache ambao wanafuatwa na watu wengi sana nchini Tanzania, lakini pia wameanza kueleweka kupita kawaida. I think kila mtu anaweza kaimagine na akatamani kuwa na rafiki wa namna hii. Una kipi cha kumweleza na una kipi cha kuongezea? Acha comment yako, maana Hatua TV with you everywhere.